Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, tunapozungumza ujinga na hatari yake, tunamaanisha fadhila za elimu na baraka ya elimu. Tunapotahadharisha watu ujinga, maana yake tunawakumbusha mnatakikana mtenge wakati wenu na kazi zenu na majukumu yenu na umri wenu, mjifundishe dini yenu. Mna vingi katika kitabu cha Mola wenu, mna nususi mbalimbali za sunna wa nabii wenu, mna maelekezo mengi yatokayo kwa maulamaa wenu. Yote haya yalitungwa kwa ajili yenu ili nyinyi muweze kujiondosha kwenye ujinga na muingie katika nuru ya ilmu yenu. Allah subhanahu wa ta'ala hajawahi kukubali ibada iliyotengenezwa kwenye msingi wa ujinga. Atapoteza mtu umri, mvi itamwijia, watoto watakuwa, familia itakuwa ni kubwa, lakini mzee, mama huyu, mwanamke huyu wa Kiislamu anayatenda haya yote ala jahal, juu ya ujinga, sio ala ilmu. Hakuna ibada iliyojengwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ikawa ni yenye kukubaliwa kwa msingi wa ujinga.